Tumeangalia hapa, wataalamu wamezungumza GMO, na kwa kadri mara nyingi mikutano niliyoihudhuria na sehemu mbalimbali za dunia ambazo nimekwenda, GMO sio kwamba kuna vimiminika vya asili au kitu chochote cha kibiolojia kinachowekwa kwenye mimea ambacho ni kemikali au nini kwa ajili ya kulinda ule mmea. Hapana. Kama wanavyofafanua mara kadhaa wataalamu ni kwamba GMO, kwa mfano, unakwenda jangwani unakutana na mtende. Mtende unaota jangwani sehemu ambayo kuna jua kali sana na hakuna maji, lakini unataka kupanda mahindi. Unakwenda unachukua viasili vilivyo kwenye mtende unaviweka kwenye mahindi, na vikiungana hivi viwili, mahindi yanaweza kuhimili ukame. Ndio maana ukienda kwa mfano mji wa Iowa Marekani, unakuta mlimani kabisa mahindi yamepandwa, yanaota, hayana mtu anayeyamwagilia. Ni kwa sababu wamechukua miti inayoota kwenye maeneo ya vilima, wakachukua na mahindi, alafu wakaunganisha vile viasili. Kiswahili mnasema jenetiki, naona imetolewa, ndizo zikaungana hizi mbili, baadaye kuzalisha mahindi ambayo yanahimili ukame. Sasa sisi Watanzania hapa tunasema kwamba tunataka kulinda miili yetu, tunataka kulinda nani yetu. Unakuta shamba ambalo kwa kutumia GMO ungezalisha magunia 40, unazalisha magunia 4. Lakini kama tunasema tunalinda afya zetu, wazungu ambao wanakula hizo GMO afya zao wanaishi mpaka miaka 80, 90, 100. Sisi hapa umri wetu wa kuishi ambao ni halali kabisa ambao tumetangaziwa ni miaka 58. Kwa hiyo katika hali hiyo, na hivi karibuni ndo nisikia wanasema imeongezeka mpaka 62. Lakini angalia kwa mfano kama Donald Trump anagombea urais anaelekea miaka 80. Joe Biden ana 80 anataka kuendelea kugombea urais. Kwa hiyo sisi tusikae tukaanza kudhani kwamba tunajilinda zaidi, tunajilinda zaidi. Ni lazima tufike mahala tukubali kwamba teknolojia imebadilika, tuichukue ile teknolojia itusaidie kupata chakula cha kutosha na kizuri, ili mwisho wa siku watu wetu waweze kuishi maisha yaliyo bora. Kwa hiyo vikao kama hivi ambavyo wahariri wanapata fursa ya kukutana na wataalamu wenye ujuzi wa kutengeneza mbegu, ule ujuzi wakisha ueleza, sisi tuufikishe kwa wananchi na wananchi wajue kwamba sasa hivi kuna dhana nyingine kwamba hizi mbegu tukinunua basi mwisho wa siku tutajikuta kwamba tunakuwa watumwa wa kuendelea kununua mbegu na mbegu zitapotea. Lakini unajiuliza kwamba kama shamba kwa mfano niliotumia ilikuwa ulime upate magunia 4, lakini ukatumia hizi GMO ukapata magunia 40. Ukitumia matano kati ya hiyo 40 uliyopata kununulia mbegu, si hasara, utabaki na 35 na pengine ungepata manne, kwa hiyo una faida ya magunia 31. Kwa hiyo katika hali hiyo tuanze kuondoa hizi hofu ambazo watu wanazo.